Wakati tunaanza mafunzo haya tulianza na vijana wapatao 104, lakini leo tunaenda kuhitimu, tunahitimu tukiwa na vijana wapatao 142, K wakiwa ni 32 na wengine wote waliobaki ni me. CCM oye! Vijana wamejifunza masomo mengi yakiwemo somo la ukakamavu, wamejifunza itikadi na itifaki ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wamejifunza historia ya Chama cha Mapinduzi na masomo mengine mengi. Tumekuwa na wakufunzi mbalimbali, lakini pia kambi hili limeenda na kauli mbiu isemayo, tukisema CCM oye, tunatakiwa tuitikie: jisajili kielektroniki, lipa ada ya wanachama, jiandae na uchaguzi.
Lakini zaidi ya yote niwapongeze sana wakufunzi ambao mmetambulishwa hapa. Naamini sio kazi nyepesi sana kukaa sehemu siku 7, kuiacha familia yako na kuja kufanya kazi ya kukijenga Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi ya yote kazi ya kuimarisha jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwapongeze ninyi wenyewe washiriki na wahitimu wa mafunzo haya ambao kama ilivyotajwa kwa idadi yenu, mara nyingi ndugu katibu tumezoea na mwenyekiti, unapoenda kwenye shughuli ya kufunga matamasha na makongamano, lakini mafunzo mbalimbali, mara nyingi tumezoea namba kushuka. Lakini hii niwapongeze sana, leo tunafunga mafunzo tukiwa tulianza na namba ya chini, lakini leo tunahitimisha hapa tukiwa tuna namba iliyoko juu. Hongereni sana, na hili ni jambo la mfano mzuri sana.
Nyinyi vijana mna kazi kubwa sana, kwa maana ya hamasa. Jukumu lenu pia kuhakikisha kwamba tunawalinda viongozi wetu katika ngazi ya chama, kwenye wilaya na kuendelea, na ndio nyie wa kuleta hamasa. Kwa hiyo pasipokuwa na hamasa na watu wa itifaki kwa pamoja, itakuwa ni ngumu sana kwa viongozi wetu kufanikisha lile jambo lililokusudiwa. Kwa hiyo mengi mmejifunza na kupitia wakufunzi mbalimbali. Kwa hiyo muendelee kujitoa, na pale mtakapohitajika mjitokeze kwa wingi sana, na sisi kama kamati ya siasa tutashirikiana nanyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja. Kwenye changamoto tutakuwa wote, na hata pia kwenye kufurahi tutakuwa wote. Hapo.
Mimi nipende kuwapongeza sana vijana, mmepikwa na imani, mmepikika kwa ndani ya siku 7, kwa sababu mmesema mmeanza tarehe 17 mpaka tarehe leo ni tarehe 24 kama sikosei. Zinatosha sana, na imani kwamba mtafanya lile ambalo mtakuwa mmeelekezwa. Lakini kikubwa zaidi, ndani ya chama chetu tunajifunza uzalendo, ukakamavu. Nafikiri mtakuwa mmeelewa hayo mafunzo, na imani mimi niwapongeze sana sana.
Tupende kuwapongeza sana hawa vijana, wamejitoa kwa hali na mali. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa mwenyekiti, hili ndio kambi langu la kwanza, nimejifunza baadhi ya vitu. Tuna imani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafanya kitu kikubwa zaidi mwakani. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuwa na jambo kubwa zaidi. Lakini tupende kupongeza vijana ambao wanajitoa kwenye chama kama hawa vijana waliohitimu mafunzo.